Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi tayyibin tahirin. Wa ba'd. Niko hapa na Sheikh Shirazi ambaye yeye ndio mjenzi wa kituo hiki na lengo lake ni kuhudumia jamii, jamii ambayo inataka kuhudumiwa, inataka kuhudumiwa katika upande wa elimu, inataka kuhudumiwa katika upande wa ibada, inataka kuhudumiwa katika afya, kuhudumiwa katika utamaduni, katika kila jambo ya jamii hii inataka kuhudumiwa, na hasa katika kipindi hiki ambacho kina mmomonyoko mkubwa wa maadili. Vituo hivi vinasaidia kuwarudisha umma katika njia ya sawasawa, siratan mustaqima, njia aliyokwenda nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunatoa mwito kwa watu wengine kama kina Shirazi, kama Sheikh Shirazi huyu, wajenge na wao vituo kama hivi ili kwa ajili ya kuona zinapatikana nguvu za pamoja katika kukabiliana na mmomonyoko wa maadili katika jamii yetu. Hili ndio kubwa zaidi. Wabillahi tawfiq. Naitwa Ali Khamisi Ali Ngeruko, naibu kadhi mkuu Tanzania. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina anaitwa Sheikh Walidi Alhadi Umar Kawambwa, Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia ndio mwenyekiti wa mkoa wa kamati ya amani. Namshukuru Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kunijalia kuhudhuria iftitahi ya Masjid Amirul Mu'minin hapa Magomeni. Ni jambo kubwa sana, lakini ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kama nilivyosema. Kikubwa tuendelee kuanzisha vituo kama hivi, lakini sio kuanzisha tu, na pia tuhakikishe vinafanya kazi iliyokusudiwa, nayo ni kazi ya kumfuata, kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio kila kitu. Hatuwezi tukampata Mtume kwa kituo tukamwelezea zaidi ya maeneo kama haya. Huu ni msikiti na kazi kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina alijenga msikiti kwanza. Kwa maana gani? Kwamba ile ni parliament ya Waislamu, watu wakae, wajadiliane, washirikiane, wafanye mambo yao pale. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuja, na namshukuru sana mzee wangu Sheikh Shirazi kunialika katika ufunguzi huu, na inshallah khair, na tuko pamoja wakati wote. Shukrani.